Ninazungumza habari ya nguzo zilizoshikilia maisha yako. Nguzo zilizoshikilia maisha yako. Tunapozungumza nguzo, ni kitu ambacho kimebeba na kushikilia. Kwa mfano hapa tuna nguzo 8 hizi za katikati. Unaweza ukafikiri kuta hizi za pembeni ndizo zimeshikilia jengo, lakini uzito wote wa jengo hili uko kwenye nguzo hizi. Haleluya! Sisi ambao tunashughulika na masuala ya ujenzi, mahali ambako mzigo mkubwa unaelemea ni katikati. Ninapozungumzia nguzo zilizobeba maisha yako, na nitazitaja baadaye hizo nguzo ili uweze kujua ni nini kilichoshikilia maisha yako. Sisi wengi hapa tumetoka kwenye koo tofauti, wengine tumetoka kwenye mila tofauti, wengine tumezaliwa kwenye dini mbalimbali ambazo sio za kiungu, lakini tukidhani ni za kiungu. Wengine wameokoka wakiwa bado wadogo, wamekutana na neno la Mungu. Nashukuru sana watoto ambao wamezaliwa humu, tumeombea mama zao wakapata mimba, wakapata watoto na hatimaye wamelelewa hapa. Angalau wao wana msingi mzuri au nguzo nzuri iliyobeba maisha yao, tofauti na sisi ambao tumetoka sehemu mbalimbali kwenye maisha yetu. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu mafanikio ya mtu yanategemea nguzo iliyobeba maisha yako. Na leo nitazungumzia mikono katika ulimwengu wa roho iliyoshikilia maisha yako. Haleluya. Tunapozungumzia mikono tunadhani ni mikono hii, lakini iko mikono kwenye ulimwengu wa roho iliyoshikilia maisha yako, ndizo nguzo zilizobeba maisha yako. Kuna vitu vyako vilivyoshikiliwa na mikono mingine kwenye ulimwengu wa roho. Nini kilichoshikilia vitu vyako? Nini kilichoshikilia maisha yako? Baadaye tutaenda kuangusha hizo nguzo zilizoshikilia maisha yako. Nilipokuwa ninasoma Biblia nikagundua iko mikono mingi. Sipendi kwenda huko kwenye koo, sijui nini, mila na kadhalika, lakini nataka nizungumzie mikono iliyoandikwa kwenye Biblia. Ukienda kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 32 inazungumzia mikono yenye uweza au mkono wa uweza. Ukienda mbele utaona Mungu anazungumza kwamba watoto wako na mabinti zako watatwaliwa na wageni, watamilikiwa na wageni. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mkono wenye uweza wa kuweza kukomboa watoto hao au vijana hao. Tusome kidogo hapo kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, baadaye tutaona huko mbele. Tuanzie mstari wa 30 na mstari wa 31. Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua, utaonewa tu na kupondwa chini daima.
Usilopata kupozwa, tokea wayo wa miguu mpaka usoni kwa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko utawatumikia miungu mingine ya miti na mawe. Nawe utakuwa ushangao na mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakapokuongoza Bwana. Mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia matokeo ya kile kilichoshikilia maisha yako ni hasara. Ni nini? Ni hasara. Wengi tumejaribu kufanya vitu mbalimbali hapa. Tumeanzisha vigenge, manake Mwemezi anafundisha kazi. Tumeanzisha hiki na kile, vyote vinafeli. Tumeanzisha kilimo. Binti mmoja alikuwa ananiambia leo nimepita kwenye shamba la mtu nikashangaa zile mbelewele za mpunga vimekauka vyeupe vyeupe, nikasema vimeliwa na ndege kabla havijapevuka. Hakuna mpunga unaokuwa mweupe kabla haujapevuka. Kwa nini shamba lote liliwe na ndege? Ni mikono yenye uweza iliyoshikilia kila unachokifanya. Wengine wanaibiwa, duka linavunjwa, mali zinachukuliwa, vitu vya ndani vinaibiwa, pesa zinapotea. Unafanya kazi, mshahara unaolipwa huoni mwisho wake, huoni kile unachokinunua kupitia kazi ya mikono yako. Kwa hiyo vitu vinaliwa, mbegu zako zinaliwa, maisha yako yanaliwa, unakuwa ni mtu wa kuugua magonjwa, hujui yanatoka wapi. Unajitahidi kujenga uhusiano wako na madaktari, unawaambia, wanakutibisha, lakini bado matatizo yako pale pale. Unakuja kanisani, unakutana na neno pokea uzima, unasema amina. Ukirudi nyumbani mambo yako pale pale, shida ziko pale pale, umaskini unakung'ang'ania kama ruba. Maisha magumu ni ya kwako, pamoja na kwamba unasali, unahudhuria maombi, unafunga na kuomba. Wenzetu wamefunga siku 40, lakini matatizo yako pale pale. Kama ni ulevi, wataanza kulewa baada ya mfungo, kupigana, vita nyumbani, magomvi nyumbani, kuachana. Kama hivi mzazi anazaa watoto anatelekeza. Ni misingi au nguzo zilizoshikilia maisha yako. Na unaweza ukamlaumu ukasema mwanaume gani huyu anatelekeza familia. Msingi, nguzo iliyoshikilia maisha yako. Yako mambo mengi huko nyuma tulikotoka. Unajua tatizo sio yale yanayotokea sasa hivi. Tatizo ni yale yaliyopita. Tatizo ni yale yaliyopita. Nguzo zilizobeba maisha yako ni yale yaliyopita. Mwingine anaachwa na wake. Mimi sijawahi kuachwa na mke, na wala mke wangu hajawahi kuomba talaka kwenda nyumbani, hajawahi. Lakini mamangu alitalikiwa, baba alitaliki, babu alitaliki. Kwa hiyo sikupenda kujenga kwenye misingi ya uharibifu.
Sikuona vizuri mstari wa 32, sijui nimeuruka. Nilianzia chini. Ngoja nisome ile Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 32. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapatakuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Watatwaliwa na wewe utawaangalia kwa macho mchana kutwa, wala utakuwa na mkono wenye uwezo wa kuwaokoa. Leo angalia familia za sisi tunaoabudu hapa, wengine tunaabudisha hapa. Angalia maisha yenu, angalia kuanzia babu yako, baba yako, mama yako, mjomba wako na wewe ulivyo, umeadapti mfumo ule, maisha yale yale ya kuridhika. Shida unasema si tulishazoea shida. Ni kweli sio kweli? Yaani kuna watu humu wanalala chini, hawana hata godoro, hata shuka hawana, wanaridhika tu, wanasema kwa sababu sisi tumezaliwa hivi, hatuwezi kujiongeza tukapata hiki na kile, kwa sababu ni maisha yetu ya kale. Ni misingi, ni nguzo. Utaona binti anaolewa hapa, anaolewa pale, anaolewa pale, anaolewa pale, wazazi hawanufaiki na huyo binti. Watoto wa kiume ndio hivyo kabisa, hawaeleweki. Hakuna mtoto ambaye ana nidhamu, na akipata kazi hafanyi, baki ujinga tu, jambazi. Sio jambazi, ni nguzo zilizobeba maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme mara nyingi watoto ambao wanatokana na mbegu za hila au za uongo huwa ni watukutu sana, wakorofi sana. Na wamama muwe wa kweli. Ukibeba nje mimba, sema hii mimba mume wangu kwa kweli hapa niliteleza. Ukinyamaza atakutesa, na watoto wao wametesa familia. Linaweza likawa ni pando mle kwenye familia. Sasa naona leo mtanichukia. Na mkono wenye nguvu au uweza kuokoa. Kwa yaliyopita yanatesa familia, yanatesa maisha yetu, yanaharibu mafanikio yetu. Nilikuwa nasema hivi, dini zote unazoziona zina waanzilishi wake, na kila mwanzilishi kuna mahali alikotoka, na inategemea ametokea wapi. Na ndio maana utakuta makanisa mengi yana vita, kwa sababu mwanzilishi wake alikuwa mtu wa vita. Kapora, kanyang'anya, kachukua vitu ambavyo sio vya kwake. Hatimaye kadiri anavyoendelea kuvizalisha ndivyo migogoro inavyoendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anasema nitawapa watu wa taifa lingine watoto wenu wa kike na wana wenu wa kiume nitawapa. Kwa nini? Kwa sababu hamkutaka kutii, kumsikiliza Mungu anataka nini ili mfanye mfanikiwe kwenye maisha yenu na baraka ziwe juu yenu. Twende kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa 9. Tumeona mkono wenye uwezo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na kuna mikono iliyo dhaifu, mikono iliyo ehe.
Magoti yaliyolegea. Kuna mikono dhaifu ambayo imekushikilia wewe. Mikono dhaifu ikikushikilia, kila kitu kitakuwa dhaifu, na wewe utakuwa dhaifu, kwa sababu nguzo iliyokushikilia ni dhaifu. Jengo kama hili ni imara kuliko jengo la udongo. Jengo la udongo ni imara kuliko jengo la nyasi, kwa sababu lina zege na vyuma. Mikono dhaifu ikishikilia kitu chochote, lazima na chenyewe kiwe dhaifu. Kwa nini mikono yako haizalishi mali, haichumi mali, haitunzi fedha, haipati faida? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume akilala na mwanamke, kinachoingia kwenye tumbo la uzazi ni upepo, mbegu dhaifu, kwa sababu zinatokana na mikono dhaifu iliyoshikilia hiyo nguvu inayosukuma mbegu za kiume. Mwingine anakuwa mbegu chache, inaitwa lockout sperms. Wengine wanaweka upepo, anadhani kwamba akaweka mbegu, kumbe kaachia upepo. Ni nguzo zilizobeba maisha yake. Kuna historia za watu kubeba mimba zinakufa kabla ya wakati wake. Unakuta kwenye ukoo mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mpaka akubali kuitika wito wa Kristo, kuokoka na kumkiri Yesu. Hatimaye anapokea uzima, baadaye anaanza kuzaa kawaida. Misingi ya nguzo, mikono iliyo dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutavunja nguzo zilizoshikilia maisha yako. Hii mikono iliyo dhaifu, uone Waafrika. Waafrika ni matajiri sana, wana akili kuliko hata wazungu. Ukiwapeleka darasani wanakuwa wa kwanza, lakini ukiwapa wajisimamie kufanya mambo mengine ya maendeleo hawawezi, wanaishia njiani. Ukiangalia kwenye vyuo vikuu vyote vya Harvard University, sijui wapi huko Uingereza, Manchester, sijui vyuo vyote, unakuta Waafrika wanachukua namba moja. Lakini ukija kumweka Mwafrika huyu aliyekuwa namba moja, mwambie sasa jisimamie, fanya chochote, simamia kiwanda, nothing. Mikono dhaifu. Una uwezo wa akili lakini huna maarifa. Kuna watu wengi wana juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Wanahudhuria ibada kila siku hawakosi, lakini kaangalie maisha yao. Nini? Mikono dhaifu iliyoshikilia maisha yake. Kwa nini? Kwa nini nguzo hizi zinaathiri mafanikio ya mtu? Kwa nini familia zingine zina magonjwa ya kurithiana? Wengine wanarithi mali, pesa, majumba na utajiri, wewe unarithi magonjwa. Ni mikono dhaifu. Kwa nini mikono dhaifu? Kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 12. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Iko mikono dhaifu, iko mikono iliyolegea, yako magoti yaliyolegea na yako magoti yaliyopooza. Tutazungumzia mikono ambayo ndiyo nguzo.
Na roho zingine kwenye ulimwengu wa roho. Akikusimulia atakwambia mambo aliyoota jana. Sisi hatuna shida na mambo uliyoota jana, na sisi hatuna haja ya kusikia habari za ndoto zako. Tunataka kuona Mungu amefanya nini kwenye maisha yako, ili Mungu atukuzwe baada ya kuvunjwa kwa nguzo hizi zilizoshikilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Joshua sura ya 6. Baadaye tutaenda kitabu cha Amosi sura ya 4. Joshua sura ya 6. Joshua mstari wa 12. Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za sanduku la Bwana, wakaendelea kuzipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara saba, mara moja wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema. Wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7, ila siku hiyo walizunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Huo ni mkono wenye uweza wa kuteka, wa kuteka, wa kufanyaje? Wa kuteka, wa kuhusuru, wa kumiliki, wa kutawala na kutiisha. Ukianza huku utaona jinsi ambavyo Joshua mwenyewe alipoambiwa alisema, mimi natoka kabila dogo, kabila la watu maskini. Baba yake alikuwa anaabudu miungu ya Baali na alikuwa amejenga mpaka madhabahu ya miungu. Taifa la Israeli likapigwa. Watu walikuwa dhaifu kwa sababu ya vile vilivyokuwa vinaendelea katika taifa. Watu wakapigwa. Na ukiangalia hapa taifa la Israeli wakiongozwa na Joshua ambaye mkono wake ulikuwa na nguvu na uweza, alifuata maelekezo aliyoambiwa na Mungu ili waweze kuteka mji, kuumiliki mji, kutiisha na kila kitu kilichokuwepo pale ndani. Ukiendelea mbele utaona roho za utumwa, roho za umaskini ambazo zilikuwa zimeshikilia maisha ya watu. Na leo kuna watu wengi ni watumwa kwenye mioyo yao, kwenye fikra zao. Utumwa ni nguzo iliyoshikilia maisha yao. Kuna wengine ni waoga kwa kila kitu. Ukimwambia afanye kitu anasema naogopa. Mimi naogopa. Unaogopa nini? Ni nguzo iliyokushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Maisha Tabora mjini pale. Nilikuwa karibu na hospitali ya serikali inaitwa Kitete Hospital. Kulikuwepo na rafiki yangu mmoja alikuwa ni daktari. Sitaki nimtaje jina lake. Yeye huyu mtu alikuwa ni pandikizi la baba Msukuma, alafu ni msomi, lakini akienda kufanya operation, kuzalisha au kufanya operation yoyote, mgonjwa lazima afe. Nikajua mikono yake ni dhaifu, na hatimaye serikali ilimtoa wakamweka kwenye ukimwi, ambako watu walikuwa wanakufa, awe kiongozi wa ukimwi huko mkoani, kitengo cha ukimwi, mpaka wakampeleka taifani huko. Nikawa najiuliza, msomi mzuri, ni daktari amesomea, lakini akigusa tumbo la mwanamke lazima afe. Yaani akishafanya operation lazima afe. Unakuta kuna watu wengine kazi yao ni kushika vitu vinakufa. Mikono hii inaweza ikazaa mapooza kwa sababu ni nguzo ya maisha yaliyopooza, maisha ya kufisha. Mwingine hata akifuga kuku wataibiwa, wataliwa, watakufa na kideri. Yaani yeye kila siku ni kusema nimefiwa na kuku, nimefiwa. Akifuga ng'ombe lazima wafe, ndama afe, akose maziwa. Vitu vya kufisha. Mikono ya iliyo dhaifu, mikono iliyolegea, haishiki kitu kikashikika, haikamati kitu kikakamatika. Mikono dhaifu. Hakuna mkono wenye uwezo. Tunataka kuona mkono wenye uwezo ukitawala mataifa, mkono wenye uwezo ukitawala maisha yetu, mkono wenye uwezo ukitawala biashara, ukitawala uchumi. Kuna watu hapa kila siku ni kuzungumza hali yao ya uchumi imeanguka. Ni mkono dhaifu. Leo tukatae nguzo zenye mikono dhaifu, mikono ya utumwa. Wewe kazi yako ni kutumikishwa tu. Kuna watu huku nilishawaambia waache kuendesha baisikeli. Nasema sasa tufanyeje, hatujasoma. Wewe toka mwaka 2015 huko Divine unaendeshaga baisikeli. Miaka yote unaendesha baisikeli. Na kuna wengine anakuja kanisani na baisikeli. Unasema sasa tufanyeje? Unataka nifanyeje mimi? Lazima nikuambie ukatae. Hiyo mikono iliyoshikilia maisha yako ya baisikeli uikatae. Unapanga kwenye nyumba, mimi na miaka 9 pale Divine. Miaka, lakini nimefika mahali sasa hivi nasema lazima nihame, niondoe redio kwenye upangajini. Unasikia hata neno linaitwa upangajini. Tutoke. Kanisa limeanzia upangajini mpaka leo unapanga viti vya kukodi, choo cha kukodi, kila kitu ni kukodi. Mikono ya utumwa hiyo, mikono dhaifu hiyo, mikono